Tuliookoka tumepewa nafasi ya upendeleo sana katika kimwili na katika roho. Sisi tuliookoka tuna uwezo wa kusimama mahali popote pale, kwa sababu tunayo nguvu iliyoko ndani yetu inayotuwezesha, kwa sababu tunaye Mungu anayetutangulia katika maisha yetu, kwa sababu tunaye Mungu anayetupigania katika dhiki na katika shida tunazozipitia. Tunaye Baba anatutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kama uko peke yako, usijione unapita katika hali ngumu uko peke yako. Upo na Mungu, hauko peke yako. Watu watakuacha, utabaki peke yako, utachukuliwa kila kitu, lakini Mungu hataendelea kuwa pamoja na wewe. Usifadhaike, yeye ni baba yetu, anatujua. Yeye ni Mungu wetu, yupo kwa ajili ya wale tulioonewa. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike kwa sababu anayajua mapito yako, kwa sababu anajua shida zako. Mtu akwenda kumwelezea kwamba baba ni 1 2 3, ni Mungu peke yake. Mwanadamu una uwezo wa kwenda ukamwelezea leo sijala, atakusaidia, lakini ataenda atakusema. Mwanadamu unaweza ukamwelezea shida zako, hatakusaidia, lakini anaweza akakuzomea. Lakini Mungu tuliye naye hatakusaidia na ataendelea kuficha siri zako. Mungu atakustiri hata pale ulipokosea, anakuwa pamoja na wewe. Pale unapokosea ukitambua nafasi yako na kurudi, Mungu anasimama na wewe. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mungu hajawahi kumwacha mtu yoyote, ila isipokuwa sisi tunamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaendelea. Unapokuwa unapitia katika hali ngumu na katika changamoto, wewe kiri kwamba hauwezi. Usijione kama unaweza. Kiri kwamba mimi siwezi chochote. Hata pale ulipoona umeweza, kiri mimi siwezi. Baba ni 1 2 3, siwezi kufanya kitu chochote. Baba nisaidie, mimi siwezi. Kiri kwa kinywa chako, mwambie Mungu siwezi. Usiogope kwamba atanionaje. Wewe piga goti na kuanza kumlilia, sema siwezi. Unapitia katika hali ngumu, unaona kabisa moyo umekata tamaa, endelea tu kusema mimi siwezi, nahitaji msaada kutoka kwako. Yeye ndo atafanya, yeye ndo atakayekuwezesha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Andiko ni Zaburi 91:4.
Zaburi ya 91:4, neno la Mungu linasema, Je, wote watendao uovu watatoa maneno na kusema majivuno na kufanya kiburi?
Naomba urudie.
Anasema 94 Zaburi mstari wa 4.
91.
Okay, 91. 91 mstari wa 4. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Amina. Umeona jinsi pendo la Baba lilivyo? Atakufunika pale unapopitia shida, atakufunika. Utapokuwa umekosea, atakufunika. Hawezi akakutangaza kwa mtu yoyote, hawezi akakusemea kwa mtu yoyote, atakukumbatia. Ukirudi na kumwambia Mungu, ni kweli nimekukosea. Mungu, ni kweli mimi hapa ninatembea siwezi. Mungu, ni kweli mimi hapa niko peke yangu. Kuna wakati unaweza ukatembea ukajiona uko peke yako. Kuna wakati unaweza ukatembea ukafanya kitu ukajiona huko peke yako. Hauko peke yako, uko na Mungu. Unapitia hali ngumu, uko na Mungu. Wala usiogope. Mungu anasema usiogope. Usiogope wapendwa. Mwamini yeye anaweza. Mwamini yeye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kuogopa, kitu kingine cha kuzingatia ni maombi. Unapokuwa unapita katika hali ngumu, usipige kelele, usianze kulia. Kulia haisaidii. Japo anaona, ndio anaona mpaka ndani, unatakiwa utamke. Maombi ndio silaha, maombi ndio kila kitu.
Usikae kimya, nenda mwambie Mungu. Maombi ni kila kitu. Nini maana ya maombi? Maombi ni mazungumzo kati yangu mimi na Mungu. Maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapopitia katika changamoto, inapaswa ukapige magoti na kumwomba Mungu. Usiende kumweleza mtu, mwambie Mungu. Mungu ndo atakayeweza, Mungu ndo atakayefanya. Ukija kunieleza mimi, mimi sitofanya, mimi sitoweza. Nitakutia moyo tu, lakini sitoweza. Lakini ukienda kumweleza Mungu, Mungu atafanya kwa ajili yako na Mungu atakupigania kwenye maisha yako. Katika hali ngumu, usianze kuongea ongea, kaa kimya, nenda mbele za Mungu, mwambie ni 1 2 3. Yaani haya makelele unayopiga huko, bora ukayapige pale mbele, mwambie Baba ni 1 2 3, mimi mtoto wako ni hivi na hivi na hivi, hatakusikiliza. Lakini ukilia atakuwa anakuangalia tu, atatamani akusaidie, lakini hatakusaidia. Atakuacha, atataka wewe mwenyewe ukiri kwamba umeshindwa, huwezi, kwamba umekiri hauwezi pasipo yeye. Bwana amenituma nikwambie usiogope, usikate tamaa, amini ya kwamba anaweza, amini ya kwamba anatenda.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Jamani, tuliosaidiwa na Mungu tunao uwezo, tuliosaidiwa na Mungu tunayo mamlaka, mamlaka ya kutamka na mamlaka ya kuomba, mamlaka ya kupokea na mamlaka ya kutoa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa Mungu amekupatia, hata kama umepita katika changamoto, mkumbuke na mwenzako, kwa sababu aliyekupatia ndo anayetaka utoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapopitia katika changamoto, usijitizame peke yako. Kuna watu ambao unatakiwa uwatizame. Usijisifu ukajiona wewe umeweza. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kama wewe ni bora kuliko yeye. Na hata uliyeitwa hapa uko kwa kusudi kwa ajili ya mtu mwingine.
Amen.
Hata uliyeitwa hapa kuna mtu anapitia changamoto kuliko hata wewe ulioipitia. Haitakiwi ukae kimya, inatakiwa umwambie ili kusudi naye amjue Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa nguvu. Umeitwa si kwa ajili ya kukaa, umeitwa kwa ajili ya kutumika. Unapokuwa unapitia changamoto ukashindwa kumueleza, hauwezi ukatambua na hauwezi ukasimama katika zamu yako, utarudi nyuma. Lakini ukipiga magoti na kumwambia Mungu, Mungu atakuwezesha na utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwezesha na utashinda na utakuwa barua wa mwingine. Kuwa barua ndani ya Kristo ni kwa ajili ya watu wengine, si kwa ajili ya tulioko ndani, kwa ajili ya walioko nje. Bwana Yesu asifiwe. Pambana sio kwa ajili yako na familia yako, kwa ajili ya dunia nzima. Mungu alikuweka Tanzania kwa kusudi maalum. Mungu amekuleta mahali hapa kwa kusudi maalum. Unapoona Bagamoyo hapa kuna watu ambao wana changamoto, wana shida. Wewe ukiwa umekaa ukajiweka peke yako, hautomsaidia aliyoko nje. Hautomsaidia, hautomleta naye amjue, haone la ambayo unaiona wewe. Anatamani hakueleze, lakini wewe ukiwa umekaa hapa huwezi ukatambua. Lazima uende ukafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Mungu anataka usiogope. Tusimame,